Urusi imefanya mashambulizi makubwa usiku kucha katika maeneo ya kusini na katikati mwa Ukraini, mamlaka imesema, huku Ukraini ikishambulia vinu vya kusafirisha mafuta vya Urusi. Mwanamke mmoja aliuawa katika eneo la kusini mwa Ukraini na watu 30 walijeruhiwa, ikiwa ni pamoja na watoto watatu, kulingana na maafisa wa eneo hilo. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alisema Moscow ilirusha zaidi ya ndege 500 zisizo na rubani na makombora 45 na kushambulia mikoa 14 kote nchini. Kufuatia shambulizi hilo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema maeneo yote yaliyolengwa na shambulizi hilo yamefikiwa. Haya yanajiri huku kukiwa na juhudi zinazoendelea za kimataifa za kupata makubaliano ya amani kati ya mataifa hayo mawili yanayopigana, na siku chache baada ya Ukraini kukabiliwa na shambulio la pili kubwa la anga hadi sasa, huku watu 23 wakiripotiwa kuuawa siku ya Alhamisi. Mapema wiki hii, Kiev ilikiri kwamba jeshi la Urusi lilikuwa limeingia katika eneo hilo na linajaribu kuweka misingi. Urusi ilianza kuikalia Ukraini toka mwaka 2012 wakati Rais Vladimir Putin alipochukua hatua yake ya kwanza ya uvamizi. Wakati huo, katika muda wa miezi michache, Moscow ilifanya uvamizi wa kumwaga damu na kuikalia peninsula ya Crimea. Uvamizi huo ulifuatiwa na vuguvugu la wanaotaka kujitenga lililoungwa mkono na Urusi katika eneo la mashariki la Donbas, haswa katika mikoa miwili ya Donetsk na Luhansk. Vita vilidumu kwa miaka 8 huko. Ukraini ilipoteza takribani wanajeshi na raia 14,000 katika kipindi hicho. Lakini mwezi Februari mwaka 2022, Putin alifanya uvamizi mkubwa zaidi. Vikosi vya Urusi vilifika hadi kwenye viunga vya Kiev na kukamata maeneo makubwa ya kusini na kuchukua sehemu kubwa za majimbo mawili zaidi. Kwa sasa Urusi inadhibiti eneo dogo kutoka takribani asilimia 27 ya Ukraini katika msimu wa joto wa mwaka 2022 hadi asilimia 20 sasa. Katika eneo la mashariki, majeshi ya Urusi yanaendelea kusonga mbele, lakini polepole sana na kwa gharama kubwa. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraini anasema usitishwaji mapigano usio na masharti unahitajika. Washirika wa Ulaya pia wanasisitiza kusitisha mapigano. Rais wa Marekani Donald Trump anasema hilo ndio jambo ambalo amekuwa akijaribu kulifanikisha. Kufikia Agosti mwaka 2025, eneo la Ukraini linaonekana kama ifuatavyo. Urusi inataka kuwa na udhibiti wa maeneo yote ya Luhansk na Donetsk. Baadhi ya ripoti zinaonyesha kuwa Putin anaitaka Ukraini kukabidhi eneo lililobaki linalodhibitiwa katika majimbo yote mawili. Lakini hilo litamaanisha kwamba Kiev inatoa eneo ambalo maelfu ya wanajeshi wa Ukraini wamekufa wakijaribu kulilinda. Kwa Kiev, makubaliano kama haya litakuwa ni jambo gumu kukubali. Kwa Moscow, ambayo hasara yake imekuwa mbali zaidi, hilo litaonekana kama ushindi. Zelensky anasema siku ya Jumanne kwamba Ukraini haitaondoka Donbas, kwani Moscow itatumia eneo hilo kama njia ya kushambulia nchi nzima. Katika siku za hivi karibuni, vikosi vya Urusi vinaonekana kufanya mashambulizi na kusonga mbele, lakini bado haijabainisha iwapo hilo linaashiria hatua muhimu ya kimkakati au ni juhudi tu za kumuonesha Trump kwamba Moscow bado ina uwezo wa kupigana. Mimi ni Baraka Peter, hii ni BMTV.